Before we get to the other top stories, I want us to cross over live and speak to my colleague Carol Nderi, joining us from Nyeri. And I understand that she's going to be speaking to residents of Nyeri. Remember that IEBC gave us the date of the fresh presidential election for October 17th. Nderi, what are people saying about this particular date? Are they ready to go back to the ballot?
All right, good morning, Betty. October 17th is the D-Day as announced by the IEBC. This is a Jubilee stronghold. We are in Nyeri County. Of course, as you're asking, what are the residents saying? We want to hear from them. This October 17th is within the stipulated, within 60 days as mandated by law. So what do the residents of Nyeri feel about that? Is it too soon? Is the date all right? What about the ballot papers just retaining the names of the two main guys, that is Uhuru Kenyatta and Raila Odinga? Do they find that all right, or do they want the others included as well? Let us just pick their brains and hear from the people themselves. What are their views regarding these new developments? Thank you very much for joining us on KTN News. Umesikia kwamba tarehe ni October 17th. Unaonaje? Kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mathenge na mkazi wa Nyeri. Mi naona siku ya kuchaguana hiyo date 17 iko sawa, juu tuko tayari, hatutaki kwenda mbali hivyo. Siku 42 ziko sawa. Naona tukikaa sana watu wengi watakosa hamu ya kuchaguana, so afadhali tutachaguana hivi karibuni hivi. Na mimi naona iko sawa.
Na zile karatasi zimebakisha tu majina mawili, unaona iko sawa ama wale wengine? Unakumbuka kulikuwa na akina Ekuru Aukot, wale wengine wote ambao walikuwa wakiwania kiti hicho, unaona iko sawa kwamba sasa ni watu wawili tu?
Pia mi naona iko sawa. Wacha wabaki hao Raila na Uhuru, ndio hao wengine juu hata hakuna differences itafanyika hapo. Saa mi naona wako sawa hao wawili, wakibaki wawili ni sawa. Yeah.
Naam. Wewe unafanya kazi gani hapa Nyeri?
Hapa Nyeri nafanya kazi ya taxi, mimi ni taxi driver hapa Nyeri. Yeah.
Kwa hivyo mnasemaje kwa jumla nyinyi?
Sisi wana taxi wote wa hapa Nyeri tunasema tuko sawa na hiyo date na tuko tayari kurudisha rais wetu kwa mamlaka tena, Uhuru Kenyatta.
Asante sana, siku njema. All right, let's talk to more people. Karibia tu. Jina lako ni nani?
Naitwa Michael Ndongo Mukorino kutoka area ya Nyeri.
Wanakuita Mokorino.
Mukorino. Na mimi nimeshukuru kwa hiyo maneno iliaguliwa, hiyo koti iliamua, tunakubaliana naye sababu hata Uhuru tunamfuata na tuko na imani na serikali na tuna ubaguzi na mambo yote, na tunataka tu watu wawili wafanye uchaguzi, tutaki wengine waingilie sababu wataharibu uchumi ya Kenya. Na tunaheshimu serikali, hata Uhuru ameheshimu na hana ubaya na mtu yoyote, sababu anaheshimu serikali na watu wa Kenya. Ndio tutafanya uamuzi na tuko pamoja. Na wakati huo tuliamka usubuhi sana mapema, sasa tunaamka saa 10 ndio tuwe kwa line. Kama mimi nitaamka saa 10 ndio nipange line nichague rais wetu wa Kenya, Jamhuri ya Kenya. Na tuna ubaya na mtu yote, na watu wote wale wageni wako Nyeri tunawakaribisha sana, na tuna ubaya na mtu wote. Sisi ni watu wa kanisa na tuchagui mtu yote, hata kama anatoka Mjaluo, Mluya, Mkisii, Mnandi, tuko pamoja.
Unaitisha amani, unataka amani iwe Kenya.
Tunataka amani legee, kila mtu awe ako na uhuru katika Kenya, sababu si tuko Jamhuri ya Kenya na tuna umani na serikali ya uhuru kwa
Asante, asante sana.
sana.
Mokorino umesema asante na
Na Mungu abariki serikali katika Kenya.
siku njema, asante. All right, more views from the people here in Nyeri County. What is your name kindly?
Okay, I'm Robert. I'm Robert Kashau.
Okay, what are your views regarding the election date being October 17th?
Okay, hiyo siku mi kwangu naona iko sawa na according to the IEBC venye wamepanga, mi hapa hivyo naona iko sawa juu venye the Minister of the Education said about the exams which will be starting on that first. Hiyo date 17 iko sawa, hakutakuwa na hiyo maneno yenye tulikuwanga na wasiwasi ya shule, so watoto watafanya mitihani mizuri.
All right. Na hapa Nyeri mnasemaje kijumla kuhusu siasa za Jubilee NASA mnasemaje hapa, hii ikiwa ni ngome ya Jubilee?
Huku Nyeri si chenye tuko nazo Chenye tunataka sana ni amani. Amani yenyewe ya muhimu sana. Juu hiyo amani ni yenyewe nitaishi nayo mimi nikiwa binadamu.
Sawa sawa. Asante sana, Robert. Siku njema. As we wind up, kindly tell us what your name is and what do you think about the election date being on October 17th. Kindly start with your name. We are live on KTN News.
Yes, thank you. My name is Francis, and I think it's a very wise idea to have the two candidates tackle each other. And I think we have just learned that people like Ekuru, hao walikuwa vifaranga ya NASA, kwa sababu he didn't file the petition, but he just joined in like he was joyriding. So we think if it's very wise for the IEBC, because having two candidates, it will save time. It will also make the work easier.
All right. What about the election date? Are you all right with it? Is it too soon? Is it too far? Is it where it is? Is it all right with you?
I think we expected it to be brought nearer, since the country as of now it's at a standstill, because as businessmen we don't have, we can feel the pinch. There is no business. We also noticing some of our investors are withdrawing. They are not supplying. They are not bringing supplies. So we are worried. We just wish it would have come a little.
Come even sooner. All right. Okay. Thank you very much for your remarks. Betty, views and opinions from the residents here. This is a Jubilee stronghold. Many applauded the new date, that is October 17th. Some even requesting that the date be brought sooner, but I think it is October 17th. And of course, from this region, we'll bring you up to speed and update you on the events regarding the election. Back to you, Betty.
All right, thank you very